Mbele ya Esperance de Tunis matarajio yalikuwa makubwa. Nahisi mmefeli wapi hii leo?
Leo tena namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Tunatoka zetu Dar es Salaam, gemu imetukutia hapa Dumila. Nimeangalia gemu mwanzo mwisho na nimekiangalia kikosi changu, nikiangalia na mwalimu mpya na asilimia kubwa wachezaji wapya. Mechi mbili za kwanza tulipoteza, na niliangalia performance ya mechi mbili za kwanza, timu yangu ilicheza chini sana kiwango mechi zile mbili za kwanza. At least leo pamoja kwamba wachezaji ni wapya, lakini kuna kitu ambacho nimeshaanza kukiona kwamba mwendelezo wa timu yangu at least unaona timu ina drive, yani unaona inaondoka ni mdogo mdogo, na ukiangalia baadhi ya wachezaji unaona kuna kitu watatupa mbele ya safari, japo mchezo wa mpira una matokeo ya katili, kuna kufungwa, kuna kushinda na kusuluhu. Leo tumepoteza kwa goli moja, lakini performance ya wachezaji wangu imeniridhisha, na ikiangalia kwanza ni wageni, hata technical bench kwa ujumla vile vile ni wageni, na ukiangalia Esperance de Tunis na mashindano kama unavyoona mbwa mkali kwao na mcheza kwao utunzwa. Na wapongeza Esperance de Tunis ya nafasi waliopata wametendea haki, walijitahidi sana kutubana kuto kupata zile nafasi, na nilizoea timu yangu huwa inapata sana nafasi nyingi ambazo tunashindwa kuzitendea haki, lakini leo hatukuzipata zile nafasi kivile, na ina imani kabisa tungepata tungekuwa tumezitendea haki.
Tangu mmeanza kufanya vizuri kwa maana ya kufika hatua ya makundi michuano ya Champions League, hamkuwahi kutokea kama hivi michezo mitatu kupoteza, mnaenda kuweka rekodi mpya hii leo. Tunaweza tukasema hii ndio timu mbovu zaidi kwenye michuano hii.
Asilimia kubwa wale tuliokuwa nao kwenye mechi ya kwanza na mechi ya pili mpaka technical bench kwa kifupi, kama tulikuwa tumeachana nao, kwa hapa leo kama tumeanza upya. Na ukiangalia kwenye hizo mechi mbili zote ambazo sisi tulipoteza na hii tuliocheza leo, unaona kabisa hii ya leo tumejitutumua, na ndio hivyo ishatokea. Kama kwa mfano wachezaji wangekuwepo katika hizo mechi mbili, na imani kabisa tungepata matokeo mazuri. Leo kuna kitu kabisa kimeonekana, yani timu unaona, yani unaona kabisa inacheza, na kama ulivyoona Esperance de Tunisia jinsi walivyo mashabiki wao walivyokuwa anikiza, yani kulazimisha timu yao. Hata wenyewe baadhi ya mashabiki wa kule ukiangalia tu kwa mtazamo wao, pamoja kwa wamepata lile goli moja, hawajalizika. Walijua sisi labda kutokana na labda tumeshapoteza kama mechi mbili, labda wao tukikutana nao wanaweza wakapata hata goli za kutosheleza. Lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru hata wachezaji wangu wamepambana. Unajua wachezaji wakipambana, mimi sinaga kesi nao. Hawa leo unaona kabisa jinsi kuna kitu wametuonyesha.
Watanzania wameanza kuwacheka kwa kile ambacho kimetokea hii leo na wanasema shughuli ndio imeishia hapa. Unaona matumaini ya Simba kuvuka na kufika robo finali?
Ni mchezo wa mpira, bado tuna mechi tatu. Mechi tatu kama Mungu atajalia na technical bench likikaa vizuri na wachezaji tuliokuwa nao, kwa mechi tatu lolote linaweza likatokea. Mimi kama Tomaso bado sijakata tamaa.
Umeridhishwa kiasi gani na Clatous Chota Chama?
Yule fundi wa mpira, yule fundi wa mpira. Sema uwezo ukasema mengi sana, unaweza zile mechi mbili Chama angekuwepo kidogo tunge, lakini ndio ishatokea. Mimi kwanza nashukuru Chama kurudi kwetu, hata mpira wetu leo nimeuona, pasi nimeziona, yani timu unajua imecheza. Yani umeona kama yani kuna uzoefu, yani kuna labda alikuwa mchezaji labda ana kitete na nini, wote leo wamepambana vizuri. Kwa hiyo unajua Chama kwangu mimi nimezidi kufurahi. Unajua mimi napenda sana pasi. Napenda sana pasi, napenda sana utulivu, napenda ball control, napenda ball balance, ball full, ball brain, ball speed. Yani kwa kifupi leo nimefurahi, nimefurahi sana, nimefurahi sana, isipokuwa ndio matokeo sio rafiki, lakini ndio haina jinsi, ishatokea na ndio klabu bingwa.
Kuna namna sasa tuseme ya kwamba Simba kwa msimu huu kwenye michuano ya kimataifa mmedorora kweli kweli,
Kwa zile mechi mbili tulidolola.
na hii mechi ya leo
Leo tumechangamka, lakini ndio mchezo wa mpira. Leo tumechangamka.
kupoteza kwa matokeo ya Simba, kwa sababu haijawahi kutokea tangu Simba afanye vizuri kwenye michuano ya kimataifa tangu 2019. Hii ni kwa mara yake ya kwanza anafungwa mechi tatu mfululizo ndani ya klabu bingwa barani Afrika.
Aliniuliza rafiki yangu, sema nilikuwa sijaiweka vizuri. Wachezaji tuliokuwa nao mpaka tumefanya rotation ya kuwatoa, ndio chanzo cha zile mechi mbili timu ilikuwa inafungwa, Alafu haichezi hata mpira wenyewe. Timu inafungwa alafu haujui inaendaje. Yani hujui, yani dereva ambaye anaendesha gari alafu hajui hata anaelekea wapi. Yani anaendesha gari hajui kama hii ndio njia ya kwenda Morogoro au sio ya kwenda wapi. Ile timu iliyofungwa mara mbili. Lakini timu unaona kabisa imefungwa, lakini inajua hapa tuko Dumila, tunakwenda zetu Dar es Salaam. Ili uende Dar es Salaam lazima upite Morogoro, au urudi tena kama unarudi Dodoma. Yani tuna timu ambayo unaona sasa ina kitu ambayo, yani usajili tuliofanya, wale tuliokuwa nao kipindi kile ndio walosababisha mpaka tumeingia kwenye rekodi hiyo ambayo ya kupoteza hizo mechi mbili. Timu ilikuwa inafungwa afu haichezi ule mpira. Nyumbani ilikuwa kama ugenini, yani nyumbani ilikuwa kama ugenini. Ugenini ndo kama ugenini, yani ilikuwa, lakini umeona tuko ugenini lakini kama tuko nyumbani. Pamoja na wale mashabiki wao walikuwa wamejazana pale uwanjani wanaanikiza timu yao, lakini timu yetu ilikuwa imetulia, haina pressure ya aina yoyote ile, na tumefungwa goli dakika 25, na mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Kosa dogo, mchezaji wao unampongeza, amefanya umakini mzuri, amepata goli.
Kufungwa kwenu moja na majirani zenu jana kufungwa goli mbili. Nani mwenye auheni? Kufungwa kwenu goli moja na majirani zenu jana kufungwa goli mbili. Nani mwenye auheni?
Sasa mwenyewe unaangalia. Wewe mwenyewe unaangalia kula, wewe mwenyewe unaangalia sasa, Kufungwa goli mbili na kufungwa goli moja. Hizi mbili. Hii moja. Sasa afadhali ufungwe hizi au hii?
Lakini wewe una pointi 4.
Akasema kwenye kufungwa. Ufungwe goli hili, ufungwe goli hili. Bora ufungwe ipi hapa?
Inategemea sasa.
Inategemea.
Inategemea na
Sasa mimi nataka nifungue hapa, wewe unaonekana unataka ufungue hizi.
Bora ufungwe.
Huyu anaonekana anataka afungue.
Anapenda kufungwa goli mbili.
Kama za mkwezi vile mbili. Mkwezi ukipanda juu hata kama umetungwa nazi 10 unapewa nazi mbili. Ya dada.
PASSMILLION, kukutana na comment ya hasa kwenye page ya Simba, wanamzungumzia Shomari Kapombe kwamba amechoka sasa hivi. Umeonaje kiwango chake? Kuna namna ambavyo Simba inabidi mlete mbadala wa Kapombe pale kwenye eneo lake?
Hainategemea, kila mtu na mtazamo wake. Shomari Kapombe kwanza mimi mwenyewe binafsi nampongeza. Katika kumbukumbu zangu mimi kipindi kile golini tunakaseja 2 Cholo 3 Mafutande Kevin Yondani Setafu Kevin Yondani Setafu Yondani 6 Mafisango 7 Ulu na Machako 8 Mwenye Kazi Moto 9 Sunzu 10 Bobani 11 Emmanuel Okwi Kapombe Mkude na Ndemla chipkizi wanachipkia kocha Milovane. Kwa katika nilikutajia Ndemla sasa hivi mjombangu sijui yuko timu gani.
Kwa JKT.
Yuko JKT mjomba Ndemla. Mkude naye yuko timu gani? Jonas.
Shamaliza huyo. Shamaliza mwendo.
Shomari Kapombe.
Yuko Simba Sports.
Kwa hiyo mimi nampongeza. Amejitunza vizuri sana Shomari Kapombe. Kwa hiyo hao wanamsema vibaya au kila mtu anamtazama. Mimi kwangu mimi binafsi timu yote lazima iwe na mchezaji senior, yani mchezaji mkongwe katika timu kama logo ya timu. Shomari Kapombe ukija na kupamila na desturi ndani ya Simba Sports. Huyo anamsema vibaya hiyo, kila mtu na mtazamo wake, lakini kwangu mimi binafsi naona bado kama kuna miaka mitatu miwili anaweza akawepo, lakini kama ataletwa mbadala wake sio mbaya, kwa sababu mchezo wa mpira ndivyo ulivyo, kama mbio kupokezana. Yeah, mchezo. Kwa hiyo mimi sina, kama atapatikana mbadala wake wa kumsaidia na nini, Shomezoe sio mbaya, lakini bado ni mchezaji mzuri. Na pamoja pamoja mpaka ajengewe ibanda.
Shukrani sana.